Leo mimi naswali swala tano kwa mfano, nikakutana na mwenzangu, yeye haswali swala hata moja, haswali, lakini tumekutana katika zoezi linalotukusanya sote. Tuchukue mfano nini? Kufua. Mimi nafua na yeye anafua. Tulipomaliza kufua, zoezi linalofuata baada ya kusuuza, ndugu zangu, ni nini? Ni kuanika, si ndio? Mimi ninayeswali swala tano na kufunga pamoja na sunna zote darueshi nzuri, nikaenda kuanika kanzu yangu chini ya kitanda chumbani, lakini mwenzangu akachukua jinsi lake analoendea katika mambo yake, akaenda kulianika kwenye kamba juani. Hii nguo ya nani itakauka?
Washiriki wa kongamano, sasa hivi tutapata mada ya pili, mada ambayo itatolewa na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, mwalimu wetu Sheikh Walid bin Sheikh Alhadi Omar Kawambwa. Yeye anajaribu kutushirikisha katika kutafakari ingekuwaje laiti ingekuwa maisha bila ya ubunifu. Tunaishi tunafanya mambo kwa mazoea na hatuipi nafasi akili ya kuwaza na kubuni. Lakini akaja na jibu akasema kwamba laiti kama si ubunifu asingeendelea mwanadamu, laula libtikar lama taqaddama al-insan. Hii ndio mada ambayo Sheikh Walid atatupitisha nayo kwa takriban dakika 20, lakini mara tu atakapoketi katika nafasi yake tutamwomba Sheikh Yusuf Kidago, mwanazuoni huyu, walau kwa dakika 5 atembee na mada hii, kisha tutamsikiliza pia Sheikh Samir Ramzan kutoka Zanzibar, naye pia walau kwa dakika 5. Sheikh Walid, kwa heshima na taadhima, karibu zungumza na hadhira hii.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tuwdih lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, nianze kutambua moja kwa moja uwepo wa wakubwa walioipamba hadhara hili au kongamano hili tukufu, lakini waombe na waniridhie kutokana na dakika 20 hizi nisimtaje mmoja baada ya mwingine kwa majina na cheo chake, lakini waelewe kwamba nakiri uwepo wao na ninathibitisha kwamba kwa vile mimi ni mwana niliyolelewa katika misingi ya kukubali baraka na uwezo wa watu mwingine kufanya kazi kwa mwingine. Kwa hiyo najua kwa uwepo wao ni sababu ya mimi kusimama, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanitamkisha katika kinywa changu kile ambacho kwanza kitamridhi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pili kitaleta kheri kwa sisi wote tuliohudhuria hapa na hata wale wanaoshuhudia hivi sasa. Kwa hiyo niseme nazingatia uwepo wenu na naikubali itifaki na natarajia mniridhia niendelee kwa uwepo wenu inshallah. Na wote mliokuwepo hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala Ya kheri ambayo anaendelea kutuwafikisha. Lakini pili, nichukue mapema nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao wamekuja na fikra hii ya ubunifu huu katika uongozi wa ndugu yangu Sheikh Muharram bin Rashid Mziwanda, kama tunavyomjua maarufu jeshi la mtu mmoja. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na aendelee kuwafanyia wepesi katika kutubunia na kutuwekea majambo kama haya. Mada niliyopewa, laula al-ibtikar ma taqaddama al-insan, lau si ubunifu mwanadamu asingeendelea. Nianze kusema ni juzi kakaangu huyu amenipa mada hii, na tukiwa katika mambo mengi nikaipokea pamoja na kutaadha, lakini akanambia wewe njoo, hata katukujalia Mola Subhanahu wa Ta'ala utakitamka, na nashukuru. Na jana tukakutana tena, akanambia dakika zako ni 20. Kwa hiyo niseme kwamba ni mada pana sana, lakini mada muhimu kweli kweli, hususan katika umma huu wa Iqra, umma ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapokuja risala yao moja kwa moja amewaanzishia na amri ya kusoma. Kwa hiyo ni mada muhimu muhimu sana, lakini kwa dakika 20 isingetosha, ila ma la yudraku kullu la yutraku qallu, jambo kama haliwezekani kukamilishwa lote, basi si busara kuacha uchache wake. Nianze kwa kusema ubunifu ni uwezo wa kufikiri, kutafuta majibu, ufumbuzi na utatuzi wa changamoto zinazotukabili au zinazomkabili mwanadamu kwa namna ya kipekee. Huo ndio ubunifu, yaani ni matokeo ya mwanadamu kutumia ubongo wake kufikia katika mafanikio hata ya kutatua matatizo au changamoto zinazomkabili pahala na wakati husika. Huo ndio ubunifu, na kuna definition nyingine nyingi sana na taarifati ya jambo kama hili, lakini ufupi wa ubunifu au mtu mbunifu ni yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha kuitumia fikra yake katika kutatua changamoto zinazomkabili pahala na wakati husika. Huu kiufupi ndio ubunifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyosema baadhi ya wanachuoni, anazungumzia ubunifu katika kuanzia aya ya 190 katika sura Al-Imran. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Mwenyezi Mungu hapa anataja matumizi ya chombo Ya tukio na sio mwanadamu tu. Kuna baadhi ya watafiti wanasema hata kile kitendo cha matokeo ya watoto wa Adam kuingia katika fitna ya kuuana, kisha mmoja akashindwa namna ya kusitiri mwili wa mwenziwe, akaja kukopi namna ilivyotokea tukio la kunguru wawili kupigana, kisha mmoja akafa, mwenziwe akachimba shimo akamzika, na yeye akapata fursa ya kumfukia na kumzika ndugu yake. Wanasema utafiti na nini, uvumbuzi ulianzia pale. Lakini ukija wakati wa Nuhu na sehemu nyingi tu, mimi ni kwa sababu tunazungumzia kwa haraka haraka, chukua kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilivyotumika fikra za baadhi ya masahaba katika kutatua changamoto mbalimbali. Kwa mfano tukio la Ghazwat Khandaq, Salman al-Farisi alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna utaratibu wa kujilinda kwa kuchimba mahandaki. Salman al-Farisi anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takuja kueleza huko mbele. Kwa hiyo zama zote zimeshuhudia ufumbuzi katika kuhakikisha maisha haya yanazidi kuwa mepesi. Hapa niseme kitu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona katika aya ya sura Ali Imran, pia anafungua milango ya kufungua kwa lengo la kwenda katika wepesi zaidi. Tizama neno hili anasema katika Suratul Baqara, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu siku zote yeye anawatakia wepesi. Kwa hiyo kila unachokiona hapa kitu hichi kitaleta wepesi na faida zaidi katika maisha yetu, ukatumia akili ukafikia hapo, ili mradi unachunga tu misingi ya uhalali na uharamu, huo unatosha kuitwa ufumbuzi. Na kitendo hicho ndio kilichopelekea mwanadamu akaendelea mpaka akafikia hapa alipo. Tutakuja kuleta mifano huko mbele. Njia zinazomfikisha mtu katika ufumbuzi, wanasema ziko nyingi, mimi nitaje chache, nadhani itakuwa ndani ya dakika 20 hii inatosha, ili wachangiaji watakapokuja watapanua zaidi. Njia ya kwanza nimejaribu kuandika hapa ni kuiga, kukopi. Kukopi kunampelekea mtu kufumbua kingine ambacho kitapelekea wepesi katika maisha yake. Mfano, nimetaja tukio la Khandaq. Salman al-Farisi radhiallahu anhu, mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo kama historia inavyoshuhudia hakuwa Mwarabu asilia wa kuzaliwa kule, bali yeye alikuwa ni Mfursi. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maraka yale ya Khandaq, na yakapata jina hilo hilo kutokana na ubunifu wake. Anaambia Mtume, sisi katika vita kama hivi ambapo tunakuwa wachache, lakini tunakaa katika maeneo ambayo kwamba sio sawasawa na sio salama kijiografia, kivita, tulikuwa tukitumia utaratibu wa kujilinda kwa kuchimba mahandaki. Unaonaje tukatumia utaratibu huo ndio ukopi kwetu tukauleta katika vita hivi alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali na yakachimbwa mahandaki yaliyopelekea ushindi mkubwa kwa Waislamu. Kwa hiyo kukopi kitu ambacho kwamba kitakupelekea wewe katika wepesi na kutatua changamoto ni moja katika njia zinazompelekea mtu aitwe naye ni mbunifu. Katika wakati tuliokuwa nao, mimi mara nyingi napenda kusema kweli, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia iyyakum wal imma, jitahadharini sana na kuigaiga na kukopikopi, lakini Katika kufumbua na kuzindua na kuleta vitu ambavyo vitaleta manufaa zaidi katika maisha ya jamii kama Muislamu. Hiyo ni njia moja. Kama unavyojulikana, tukisema ufumbuzi ni kitu kilichowapelekea watu katika maendeleo zaidi, tunaweza tukaugawanya katika sehemu zote: ufumbuzi au uzinduzi katika masuala ya kilimo, katika masuala ya kisiasa, katika masuala ya kijamii, katika masuala ya uchumi na biashara zetu, katika masuala ya afya zetu, katika masuala ya malezi na kila kitu. Humo mote unatakiwa mtu uwe mbunifu wa namna gani utaishi. Mimi nitachukua mifano mifupi hapa au michache katika upande wa kibiashara kwanza, kwa sababu biashara ndio kitu kinakusanya maisha yetu sisi, ndio sehemu kubwa ya uchumi kwa katika biashara. Wengi nadhani wako hapa pamoja na nafasi zetu kama Waislamu, wengine viongozi wa dini, lakini bado hatujakuwa mbali na ujasiriamali. Binafsi naosema hapa, mimi pia ni mjasiriamali, nao biashara zangu nafanya. Kwa hiyo natakiwa katika hali ya ubunifu pia nitizame na kuulizia kitu gani kitakachopelekea kuvutia zaidi wateja katika biashara husika ninayokuwa nayo. Kwa mfano, anatajwa mgunduzi wa au mmiliki wa kampuni ya Ford, Fred fulani hivi. Yeye anasema huyu bwana aliwahi kutembelea katika kiwanda cha kukamulia mafuta ya alizeti wakati ule, akashangazwa na moja ya mashine aliyopata kuziona pale zinakamua mafuta na wakati huo kuyajaza katika chupa kwa kipindi kile, na wakati huo huo kuitia lebo. Alipotoka akaamua kuongeza kitu katika utaratibu wa kampuni yake ya Ford ambayo ilimwendeleza zaidi, na ukirudi katika vitabu utaona hicho kitu. Kitu gani kilichomsaidia? Ni yeye kuamua kuuliza fikra zake katika yale anayoyaona. Mwenyezi Mungu akajalia, basi na kuangalia mambo ya imani. Niwaambieni hapa ndugu zangu, kuna kitu kimoja muhimu, naweza ukashangaa mbona namtaja mtu kama Fred Ford. Nieleweni, kuna akhera lakini pia kuna dunia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani hapa kikubwa anachoangalia katika mafanikio yetu duniani ni utaratibu wa kuchunga na kufuatilia kanuni za dunia, min ghairi ya kutizama imani ya mtu. Hapa nitakaa kidogo, naweza ikachukua muda. Mara nyingi linakuwepo kuna swali fulani, hususan kwa wengi katika Waislamu, mbona Waislamu wana hali fulani na wasiokuwa Waislamu wana hali fulani? Na kuna baadhi ya watu hasa wanaweza kukaa ndani ya Uislamu siku mbili tatu akasema hamna maana, nikatoka, akaenda katika dini nyingine ambayo anaiona ina maendeleo kidogo. Hili jambo ni tatizo la kufikiri vyema. Ndugu zangu, ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameugawa kwa wote, Muislamu na asiyokuwa Muislamu, na atakayefanikiwa hapa duniani, kwa sababu dunia sio nyumba ya malipo, sio nyumba ya kulipwa mtu thawabu, ni yule tu ambaye atafuatilia kanuni za kuishi hapa duniani, min ghairi, pasi na kuangalia imani yake, anaswali au haswali. Nitakupa mfano mzuri. Leo mimi naswali swala tano kwa mfano, nikakutana na mwenzangu, yeye haswali swala hata moja, haswali, lakini tumekutana katika zoezi linalotukusanya sote. Tuchukue mfano nini? Kufua. Mimi nafua na yeye anafua. Tulipomaliza kufua, zoezi linalofuata baada ya kusuuza, ndugu zangu, ni nini? Ni kuanika, si ndio? Mimi ninayeswali swala tano na kufunga pamoja na sunna zote, darueshi nzuri, nikaenda kuanika kanzu yangu chini ya kitanda chumbani, lakini mwenzangu akachukua jinsi lake analoendea katika mambo yake, akaenda kulianika kwenye kamba juani. Hii nguo ya nani itakauka? Au nirudie mfano mimi ninayeswali swala au yule asiyeswali? Yule asiyeswali. Kwa nini? Jamaa amegundua namna au kanuni za ukaushaji.
Mimi nguo yangu itavunda itaoza kwa sababu nimevundika. Hichi kitu madarueshi wenzangu mkijue, lazima ufuatilie kanuni za maendeleo hapa duniani, ndiyo utatoboa. Sawa? Chukua kitendo kile kile cha Saidina Umar bin Khattab, baada ya swala alfajiri kakuta msikitini watu wamekaa na subhanallah nyingi, takbira za kutosha, salatu ala nabii za kumwaga, akatoa na mikwaju. Sijui mnakumbuka? Tokeni, hamjui kama mbingu hainyeshi nini? Nendeni mkafanye kazi. Nimeona hapa nikae kidogo mpate kulielewa hili jambo. Tumezidi kulalamika, tumezidi kulia, wakati akili tunazo za ulimwengu. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka hii dunia kwa kanuni na utaratibu na mtindo maalum. Yoyote atakayekliki huko na akapatia huko, dunia itamtoa, anaswali au haswali, anafunga au hafungi, dunia itamkubali. Mfano mzuri katika Qur'ani, falyanzuru al-insanu ila ta'ami, insanu ila ta'ami, mbele anna sababna al-ma'a sabba, thumma shaqaqna al-ardha, kisha faambatna fiha, alafu inaban. Tazama utaratibu huu, hivi ndio utaratibu wa mtu kweli kupata mazao. Anasema mwanadamu afanye utafiti, maneno ya Mungu hayo. Mwanadamu afanye utafiti wa kukichunguza chakula chake. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anafungua milango ya utafiti. Elewa hiyo. Mwanadamu ajifanyie utafiti chakula chake. Qur'ani inakutaka hivyo, ufanyie utafiti chakula. Kisha yeye akaeleza zoezi fulani, anna sababna almaa sabba, mimi nateremsha maji mengi sana kutoka mbinguni. Mbele thumma anna sababna almaa, hata Qur'ani imesahau jamani. Thumma shaqaqna al-ardha, hapa tulia. Mungu anasema mimi naleta mvua kisha napasua ardhi. Hivi ndivyo tunavyofanya, chakula kinakuja hivi. Sasa mimi naleta mvua kisha naipasua ardhi, faambatna fiha habba, natoa humo mimea. Kuna kitu hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisikia pale Mwenyezi Mungu alipomtengeneza kwamba yeye ni mtu mzuri sana, hata Hasan akatuambia wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawa madhhar, yani dawa ya muonekano. Kabla hajasema, akitokea tu unafutika naye, unaanza kucheka cheka. Ni ubunifu ule wa Mwenyezi Mungu kwa mtume wake Muhammad. Sasa mimi na wewe tunaofanya kazi hii, unabuni namna gani? Watu wanakuonaje kwanza? Usije na staili ya kutishatisha, hawatakusikiliza watu. Usije na staili ya mavazi yako ya kutishatisha, watu watakukimbia. Basi hata maneno yako, buni maneno mazuri. Kama jana nilipomsikia Sheikh Mjongo, tulikuwa naye sehemu pahala, akizungumzia mambo ya fasaha, kwamba maneno mazuri peke yake nayo ni uchawi. Huo huo moto, hiyo hiyo pepo. Hebu uzungumze moto kama pepo, kisha pepo kama moto. Badilisha badilisha tu, watu watakubali, watakusikiliza. Lakini ukija na mtindo ule ngangari, atakukimbia. Tena anakuambia kabisa, shehe huyu na moto tu. Kwenye biashara ni hivyo hivyo. Hebu watu wanataka nini? Wallahi sasa hivi imekuwa balaa kwa Dar es Salaam, watu tangu mtu alivyowabunia biashara ya bodaboda, basi shehe na bodaboda, polisi na bodaboda, mganga bodaboda, mama naye bodaboda, mjakazi, watu wote biashara moja, atakayepanda nani? Sijui inaeleweka vizuri. Nasema ubunifu ni kutumia akili kufika katika yale unayoyataka. Kingine, fuatilia malalamiko ya wateja wako au ya wale ambao wanakuhitaji wewe, wanakulalamikia nini? Yaani hapa fungua sikio kusikiliza watu wanasemaje kutokana na bidhaa uliokuwa nayo. Mimi na mfano wangu huu tu najitolea mimi, mtu wa biashara naye atajazia kwake, mwalimu atajazia kwake, fundi makenika atajazia kwake, na nyinyi wanahabari mtajazia kwenu. Watu wanailalamikiaje kazi yako? Mfano mmoja wa kidarueshi tulikuwa tunapewa sisi zamani, ambao watu walikuwa wakiangalia zaidi mambo ya kitwarika. Kuna mmoja katika mashehe alikuwa anasomesha kwa muda mrefu. Baada ya miaka kadhaa akawauliza wanafunzi wake, jamani, huko kwenu watu wananitajaje? Watu wananizungumziaje huko kwenu? Umeona mwalimu anao wanafunzi hapa, lakini baada ya miaka 5, 6, tuseme 10, kisha akataka kujijua yeye watu wanasemaje. Natoa mfano wa kitarika wa wenzetu wa Hasanatul Abrar Sayiatul Muqarrabin. Walimwambia, wallahi hakuna shekhe anayetajwa vizuri huko kwetu kama wewe. Leo mimi nimeona kabisa kuna mtu ametaja mpaka kanipa pesa nikuletee, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kitarika. Huyu akaingia ndani akalia sana, akalia. Yeye anasema kilichomliza ni kitu gani? Nimekosea wapi katika kazi hii Ni kuongeza sehemu ya faida ya kile wanachokitaka. Kwa mfano, zamani kipindi cha joto katika miji yetu hii ilikuwa inapofika wakati wa joto watu wakijipepea kwa viganja vyao. Nisikilizeni vizuri hapo. Wanajipepea kwa viganja. Akaja mtu mmoja akaona hii mtu anajipepea alafu analala anaendelea kula joto, sio sawa sawa. Akatafuta kipepeo. Watu wengi wa siku hizi hawajui. Kulikuwa kwa ukiri unatengezwa vizuri, alafu unachomekwa na mjiti, ndio watu tena wanaji. Zamani harusi, bi harusi miongoni mwa vitu anavyopewa ile kwa mumewe, lazima kipatikane kipepeo na kawa, alafu vina maneno maneno. Naona wahenga wanajua maneno maneno mazuri sana. Kwa hiyo mtu anakuwa anajipepea huko anasoma. Mimi peke yangu sijui nini unasikia sana. Ikafikia pahala vile vile mtu anachoka inaanguka. Tukaletewa mafeni baada ya kipepeo la mezani lile. Wabunifu wakaona hapa kuna haja ya kitu kingine, tukaletewa mafeni ya juu. Hapa kuna haja ya kitu kingine, leo tunafungiwa split unit hizi. Na bado ubunifu utaendelea. Turudi katika simu zetu kwa mfano. Simu haikuanza hivi zamani. Mimi nimezaliwa kulikuwa na masimu yale ya embe pia. Wengi hapo hawajaona. Mtaa mzima ya hivi. Ukikuta foleni ya simu kama watu wanakwenda chooni. Unatia hela kidogo alafu unatafuta line yako. Leo tumeongeza mpaka tumekuja katika simu za mikononi. Zamani mtu kumwona simu mkononi ujue ni askari, ni radio call. Lakini sasa hivi tumeanzia huko katika analog. Leo tuna simu mfano kama hii yangu mimi, hii ni 16. Ndugu yangu, dunia yenyewe yote iko huko. Humu na redio, humu na kamera, humu na kila kitu. Huo ndio ubunifu. Huo ndio na hapa nilipo mpaka nikitaka nyumbani kwangu kuona wanatoka au hawatoki, na program hapa nimeifidi, nikitazama tu huyo mama Omari anatoroka huyo. Oya oya, wapi hiyo? Hapa hapa. Ndio ubunifu huo. Sijui naeleweka vizuri. Na itakuja zaidi ya hii. Juzi nimekwenda, nimesafiri na ndugu zangu, tumekwenda Omani. Mimi nilikuwa naziona tu, lakini nimeona kuna gari inajiendesha, yani inacheza na nini, fikra yako.